Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na huu mwonekano mpya wa mwanadada Mange Kimambi. Mwonekano mpya wa mwanadada Mange Kimambi ambao kaweza kuposti na amevua wigi lake bwana kwa mara ya kwanza kabisa. Na watu hapa kila mmoja anaongea lake, kwa sababu Mange Kimambi anadai kwamba shemeji ambaye ni mume wake ametaka avue wigi lake ambalo kila siku aga analivaa na aonekane hivyo, abaki na kipilipili chake. Huyu hapa anasema kwamba wigi lako liko wapi? Anasema nimelia sana ise. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Mange Kimambi lizuri nyie, hebu aipini hii ni vimbe. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi mdogo wangu, nimejiuliza sana huyu ni nani? Nimekugundua ulivyocheka. Du. Huyu hapa anasema yeye alikuwa bado hajamjua huyo ni Mange Kimambi au ni nani huyo. Yakaja akasema pia kwamba ila dada Mange una vitoto vizuri sana. Du, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you look younger. You should do this more at least from time to time. Huyu akaja akasema my love, umependeza sana. New look, new hairstyle. Huyu akaja akasema kwamba kama Masai vile. Huyu akaja akasema kumbe Mange Kimambi wewe ni mzuri hivi. Kwa sababu kwamba yani watu wanaofanyaga birthday kubwa huwaga hawana hata hela, wengine hadi huwa wanakopa. Kuna by the way, Mange Kimambi anasema hapa alikuwa kwenye birthday ya mtoto wake ambaye ni Kenzo, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa akawa anasema kwamba kipindi hajajipata, kipindi ana hela alikuwaga anatumia mpaka pesa zote kwenye akaunti yake zinaisha, ili mradi tu aweze kufurahisha watu wa mitandaoni. Lakini sasa hivi kajipata, birthday za mtoto wake au za watoto wake zinakuwa zinatumia hela ndogo, kwa sababu anawataka watoto ndo wasuggest nini cha kufanya na sio mama kusuggest nini cha kufanya. Mama akisuggest manake ndo hivyo anafanya kwa ajili ya kushofu mitandaoni, lakini mtoto akisuggest hata itumii gharama kubwa. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye kujiforce sasa, bora umeweza kusema ukweli, hela hazinaga kelele. Huyu akaja akasema naomba ndugu zangu mjaribu kupitia posti zangu, mama yangu anaumwa sana. Akasema kwamba dada Mange ni lazima huyu akaja akasema kwamba mama anasumbuliwa na uvimbe tumboni ambao umekuwa saratani. Naombeni pitieni picha nilizoziposti tumsaidie mama. Okay, so huyu hapa anaomba msaada, mamake anaumwa. Huyu akaja akasema kwamba yani bora tu ungevaa lile wigi lako la kauka nikuvae, hapo umekuwa kama kamjusi kafiri. Huyu akaja akasema kwamba kabichwa kazuri kama ndimu mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba una undugu na mashalavu, maana una matiti makubwa kuliko mwili wako wote. Huyu akaja akasema pia kwamba umevaa vipuli kama vyangu, kwani wewe pia wanunua vitu Shein. Huyu akaja akasema tatizo komwe Mange Kimambi. Haya akina Kenzo hayo manywele wameyapata wapi? Kama wewe tunywele tumbili. Kwamba tunywele tumbili. Anasema vaa wigi tu Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba vaa tu wigi Mange Kimambi. Anasema kwamba hivi na kuona kama umechoka fulani. Yakaja akasema umependeza sana, lakini ukinenepa kidogo utapendeza zaidi. Yakaja akasema before sijasoma caption nimejiuliza Mange Kimambi ana pacha wake, kumbe ni yeye bwana. Yakaja akasema umeroga sana isee, japo filter kali, baki hivi hivi, shemu afurahi. Yakaja akasema pia kwamba the makeup is gorgeous but bring back the wig. Yakaja akasema kwamba dada umependeza sana, changamoto ni uzee umeanza kukuingia. Huyu akaja akasema pia kwamba yani umekaa kama chuchunge, vaa tu wigi lako ndo shida, ya kujizoesha kitu kimoja. Yakaja akasema kwamba ila lile wigi usilitupe, ni nembo ya taifa. Yakaja akasema wewe mkorofi sana, kwa sababu kwamba kama unapenda muonekano mpya wa dada Mange Kimambi like hapa. Yakaja akasema Mange, anasemaje huyu? Anasema Mungu nifundishe kunyamaza mimi, akaweka emoji za kulia, kwa sababu kwamba napendana naturally, kwamba napendana natural. Anasema kwamba unaonekana na uhalisia wako Mange Kimambi, usivae wigi tena. Yakaja akasema kwamba maidada, maidada, vaa tu helmet lako, hatujakuzoea hivi champion. Yakaja akasema dada Mange, vaa tu lile wigi lako kwa kweli, kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba dada Mange ndo shemeji anataka ukonde hivyo au ni vile umetoa wigi? Au akaja akasema kwamba children birthday part, anasema should be always children centered. Anasema kwamba this is wonderful. Mastaa wanakuwa wanawachagulia vitu ambavyo wanataka kuvifanya kwa watoto wao, wakati watoto ndo wanatakiwa kufanya. Huyu akaja akasema mtu kama Hamisa na watu wengine ambao wanaheka heka kama hizo, kwa sababu kwamba yes, anajua kumfanya mtoto afurahie pati yake, sio mzazi ndo afurahie. Hamisa anaishi kama yupo mbele vile. Okay, kwamba mtu kama Hamisa manake yeye ndo aga anawaachia watoto wanachagua kila ambacho wao wanakitaka wafurahie, kama ambavyo tunaona birthday zote za Hamisa Mobetto anawapeleka watoto kwenye sehemu za kitotototo wafurahie huko. Kwa sababu kwamba wigi letu umeliacha wapi? Anasema kalivae chap. Yeye akaja akasema mwache mtu apungwe hewa. Na yeye akaja akasema mashallah, kibichwa chako kama cha Cecil Lukamba. Yakaja akasema you look so amazing, laugh out loudly. Anasema kwamba tumpe maua yake, akapendeza sana sister wa taifa. Hii muonekano wa Tanzania tumeipenda kinoma. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe ni mnafiki sana, sikuaminigi bwana. Na huyu akaja akasema sasa umenyoa au ni nywele zimejishindilia? Huyu akaja akasema kwamba bora niachane na mume wangu kuliko kula bloko ya dada wa taifa. Haya bwana. Yakaja sasa pia kwamba you look good. It's okay kupumzika waves na wigi maidada, ila fanya rough dreads and if possible weka rangi. Anasema kwamba shemeji tayari tunaye na tunatamba naye.